Mlimani City sasa.
Basi baada ya pale Mlimani nikampa namba yangu, akaniambia uko na wenzako si Diamond. Nikamwambia yeye amuhitaji company, nikamwambia sasa tumechelewa, inabidi turudi nyumbani, afu kama mimi nakaa mbali. Akasema basi poa, kama Romy anao namba yako nitakucheki. Basi ikapita siku ya kwanza, siku ya pili.
Yaani Diamond ndio anasema kama Romy anaona namba yako, ina maana ataomba yeye kwa Romy alafu akucheki wewe.
Ehe, ya.
Sawa sawa, twende.
Basi ikapita siku ya kwanza, kama siku ya pili nakumbuka ilikuwa Ijumaa, kwa sababu nilikuwa tuna mtindo Ijumaa tunaenda na simu shule, hatusomi, tunashuka chini Sinza, Dar es Salaam International Sinza.
Shule gani? Sina hiyo.
Haya.
Kumekucha.
Ya, basi tumekaa hivi tuko chini, message imeingia, mambo mrembo.
Sukari inaanza kutafuta.
Sukari ya warembo huyo. Basi nikachati naye, poa, nani mwenzangu? Akaniambia mi Diamond. Unajua ile sio kurupuke moja kwa moja. Nikamuuliza Diamond gani?
Lazima ujifanye mgumu. Sawa sawa.
Ehe, akaniambia kwani wewe Diamond umjui? Mimi nikamwambia Diamond naijua mimi sijui nitakwambiaje yani. Yeah, mi Diamond Platinum. Nikamwambia okay, sema shida yako. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia sasa ujue mimi niko shuleni. Uko shuleni uko na simu? Nikamwambia yeye sasa ni time ya michezo tuko chini. Basi poa, ukitoka unicheki. Nikamwambia poa. Basi nilipotoka saa 8 ile nikamtumia message nikamwambia nishatoka. Akaniambia rudi nyuma hivi hospitali pale hivi.
Palestina.
Tukaenda tukakutana. Tukaongea pale.
Sehemu au kwenye gari?
Amepaki tu kwenye gari.
Gari gani?
Alikuwa na opa.
Okay, sawa.
Basi tumekaa pale, tumeongea sijui na nini, kaongea yale anayojua mwenyewe. Basi nikaambia sawa, lakini
Anayoyajua yeye ambayo yalikuwa yamelenga nini? Kukutongoza.
ya lakini nikamwambia mimi sasa hivi nipo kwenye nasoma, kulinganisha vitu viwili, yani mapenzi na shule siwezi.
Sawa sawa.
Alafu kama mbele sasa hivi kuna mtihani unaonijia mtihani. Akaniambia hamna, mimi nitajua nikulinde vipi sijui nini na nini, unajua zile. Basi nikaambia sawa. Tukawa tumeendelea na mapenzi yale mwezi wa 5 kama kitu mwezi wa 6
Mwaka huu.
mwaka jana.
Hapo hamjadu.
Ndio mwezi wa 6 tukajua na Diamond.
Okay.
Na mnani Sinza.
Na mnani hoteli?
Na chumba unakikumbuka?
Nani hawezi kukumbuka. Nani alitangulia kwenda hotelini au mlienda pamoja? Nani alitangulia kwenda hotelini?
Mimi aliniambia hivi, fika pale watakupa ufunguo utakupeleka. Tukaenda. Umeona? Sasa alipofika akaja pale akaniagizia unakunywa nini? Nikamwambia kunywa Sentiana, akaagizia. Tumekaa ehe.
Chumbani.
Nikamwambia tunakunywa. Sasa kana ananiambia hivyo. Mimi nikamwambia siwezi kufanya, kwa nini? Nikamdanganya, lakini uongo dhambi, nilikuwa si bleed. Nikamwambia na bleed. Akasema wewe sijui muongo namdanganya sijui nini na nini.
Akataka kuhakikisha.
Ehe, kweli kahakikisha kakuta uongo. Nimemaliza kubleed, yani niko katika zile tarehe za hatari. Nikaa nimemwambia niko katika tarehe za hatari, tumie kinga. Akaniambia kwamba hataweka ndani atatoa nje.
Atamalizia nje.
Kani komandi komandi pale, mwisho wa siku nikakubali. Tukafanya. Tumefanya kama mida, kwa sababu ilikuwa saa 12 kama saa 4 hivi tukatoka. Sasa tulipotoka tukashuka wote mimi na yeye.
Maana usiku sasa.
Tukashuka, tuliposhuka. Kwanza aliniambia unabaki, nikamwambia siwezi kubaki, lazima nirudi nyumbani afu muda umeenda. Tukasema basi inabidi nikupeleke hadi Ubungo. Foleni ilikuwa hamna, akanipeleka hadi Ubungo pale. Tukaongea, nimeshuka, akasema tutakucheki.
Akakupa nauli ya kuchukulia usafiri.
Ya, hadi bajaji alimuita. Akamuita bajaji kaambia sijui mke wangu sijui na nini, mpeleke.
Nimeona kaka, asante.
Basi akanipa hela.
Eh, asante kaka.
Mungu zambi. Siku ya kwanza yule mwanaume alinipa 80,000. Basi nikatoka, nikarudi nyumbani, tukaa tumeongea, ikaenda tuna chat baby mambo poa sijui. Sasa mimi nikaa kama sitaki tena, akiniambia naambia mimi niko busy, tuna mitihani sijui nini.
Kwa nini ulikuwa hutaki? Nini ulichokutana nacho?
Sijui.
Ueleze.
Sasa alijua mtu ana rekodi tu. Ana rekodi ndefu.
Basi tukawa tumeendelea. Baada sasa mwezi tuseme ule wa 7, ile ilikuwa inaitwa Diamond nini, ile ilikuwa kule Uwanja Taifa.
Night of Hope. Si ndio tamasha la matumaini?
Yeah. Kwanza kabla pale nikaanza kujisikia ya ndivyo sivyo, kumbe na mimba tayari.
Ya mwaka jana. Mm. Mm.
Basi ikaenda nikamwambia na shida ya kukutana. Akaniambia sawa.
Hebu turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo ina maana siku ile ulivyomwambia uko katika wakati wa hatari, akasema atamalizia nje, hakumalizia nje.
Yeah. Akamalizia nje
Lakini ulimlaumu pale. Mm.
sana mpaka nililia.
Okay. Mm.
Basi tulipotoka pale nikamwambia naomba tuonane. Tukaonana mimi na yeye. Tukaonana nikamwambiaje?
Wapi?
Tukaonana tena Sinza hiyo na mnani ndio alikuwa anapenda kunipeleka mimi.
Mm.
Nikamwambia mimi sijisikii, siko sawa kwa sababu nahisi kama sio kawaida yangu, umeona?
Mm.
Akaniambia ni kitu gani kwanza kinachokufanya usijisikie uko sawa? Nikamwambia muda mwingi najaza mate mdomoni. Akaniambia je, ngoja tukanunue kidude tufanye nini?
Yes.
Ehe, tukapima. Kweli vistari vikapanda viwili.
Ngoja, mkanunua kidude siku nyingine au siku hiyo hiyo?
Siku ile ile alienda akaniacha.
Yeye mwenyewe.
Ehe.
Eh.
Kaja nikakojoa akapima vidude vimepanda. Akaniambia nakushauri kitu fulani. Wewe si mwanafunzi?
Kidude kikipanda ina maana
Vimistari miwili una
Vipanda vile.
kwamba mimba ipo.
mimba. Yeah.
Mm.
Akaniambia je, mimi nakushauri wewe si mwanafunzi? Usitoe mimba.
Mm.
Nikamwambia je, siwezi kutoa mimba pa kumbuka kwamba na mtihani mbele unanikabili.
Mm.
Akaniambia je, wewe sikiliza nitachokwambia mimi. Wewe nisikilize, usitoe mimba, sijui kutoa mimba ina madhara. Unajua ile kumtisha mtu mpaka ukaogopa. Nikamwambia kwa kweli sijai kushika mimba. Na hilo somo unaniambia kutoa mimba sijui kuna madhara, sijui naweza nikafa, sijui nini, mimi naweza nikalia. Mimi tatizo mimi wazazi wangu nitawaambia nini mpaka waje kunielewa.
Mm.
Alafu pale shule sio kwamba wanalipa hela ya kitoto, wanalipa hela nyingi.
Ndefu.
Alafu at the end of the day mimi nakuja kufanya kitu kama hiki watanichukuliaje? Alafu sio wao tu, hadi shule mimi nitegemeza ile shule. Akaniambia hamna, usifanye vitu kama hivyo, sijui nini na nini. Nikamwambia kwa unanipromise utanihudumia. Akaniambia sio kukuhudumia tu, utakapozaa nitakupeleka shule. Basi mimi nikakubali. Katika miezi kama 4, sijui ndio niseme mimba inatokea kumchukia mtu, mimi nilikuwa simpendi kiukweli. Basi tukaenda tukaenda, sasa tunagombana kila kukicha. Mimi nikamwambia nataka kutoa mimba, akanijibu toa ufe, kwa sababu mimba ishafika nini kubwa. Basi nimeenda, mimba imenisumbua sana. Nikuja kujifungua tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka huu.
Nimepelekwa Sinza, miguu ilijaa. Yaani
Subiri kwanza. Wazazi walivyogundua una mimba ikawaje?
nikabidi niwaambie.
Mm.
Akapigiwa simu, oh mama sijui nina nini, niko busy nitakucheki, sijui nina kazi, sijui niko. Anaweza akapiga simu akaweka simu kwenye makelele.
Mm.
Afu anaweza akakata simu akatuma message, umesikia niko studio.
Mm.
Sasa tukajenga mazingira kama yale.
Anakwepa.
Umeona sasa mama akalichukua lile swala kwamba unajua kuna wazazi wengine wako hivi kwamba hakulichukua labda alifanya vile kama kutokea huyu mtu sijui atamsumbua sana maskini sijui na nini, lakini kwa nashukuru Mungu gari upo na kula nachokitaka mama ananipa.
Kwa hiyo masomo ukakatisha.
Yeah. Basi kaendelea pale nikaa na wimbo form 4 mwezi
Ukatisha ukiwa form form 4, okay. Kabla ya kufanya mtihani sasa.
shule kabisa, wakasema nikasimamishwa shuleni pale. Sijui huyu tulikuwa tunamtegemea ni mwanafunzi sijui nini na nini, lakini mjamzito mbele ya shule
Uliwaambia au walikugundua?
walikugundua kwa sababu nilikuwa yani wakawa wanagundua.
Mm.
Basi ikaenda ikaenda ikaenda, nikawa naumwa mara hivi, nimeumwa nimelazwa, sijui nikapata hadi ugonjwa wa pressure, kati pressure sio ugonjwa wangu. Basi ikaenda ikaenda, ndo mwezi wa 5 zile tarehe za mwanzo mwanzo ni 6 hivi, nikakaa sana Sinza pale, miguu imejaa.
Hii message
Mm.
Nilipokaa Sinza kuna dokta mmoja
Sinza hospitali Palestina.
dokta mmoja akaja akasema kwamba, akaniambia je, mbona umekuweka mpaka saa hizi? Hapo alinifunga mpira wa mkojo kwa sababu miguu ilikuwa imejaa.
Mm.
Nikamwambia mimi manesi tu ameniambia nikae, kwani unajisikiaje?
Mzima.
Mimi naambia sijui ninachojisikia, lakini kuna umauma tu tumboni.
Mm.
Mm.
Daktari akaniuliza ushawahi kuzaa? Nikamwambia sijawahi. Akanijibu ndo maana. Akafokea manesi, sasa hali yangu inazidi kuwa mbaya kesho yake.
Mm. Mm.
Nikachukuliwa ambulance usiku saa 2. Nikaletwa Mwananyamala. Mwananyamala nikakaa pale, hamna choshindikana, wanasema mtoto sijui big baby.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa niingizwe kwenye chumba cha operation.
Chokosa.
Mimi nikamwambia mama inabidi tukubali kwa sababu mimi nafanya nini? Nateseka. Ule mpira sasa ukaonekana mpaka unaniuma. Waliniweka Sinza. Basi tukakaa kama sijui ndio kama yani niseme sijui saa 7 vile mama kashakubali washasaini.
Mjomba wangu akasema, sababu wenyewe watu walikasirika. Akasema tunachofanya cha maana, mimi nishaongea na madaktari wa Muhimbili, itabidi tumhamishe tumpeleke wapi? Muhimbili, kwa sababu mimi nahisi Mwananyamala analeta vitu vya kipumbavu. Basi tumekaa, mama akasema mimi nishasaini, inabidi saa 10 anaingia theater. Basi tumekaa kaa, sijui ilikuwaje basi.